Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amemjibu Inspekta Jenerali Japheth Koome baada tu ya kutishia kuwakamata viongozi wakuu wa Azimio ikiwa watajaribu kufanya maandamano siku ya Jumatatu na Alhamisi. Koome hii leo alionya dhidi ya mkusanyiko wowote wa watu wengi ama maandamano, akisema kuwa ni kinyume cha sheria. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga hii leo aliongoza muungano wa Azimio kutoa eneo la Eastlands jijini Nairobi, ambako aliungana na waumini wa Kikristo kuhudhuria ibada katika kanisa la Jesus Teaching Ministry Embakasi.
Mnajua watu wa JTM, sometimes God will give you leaders to punish you. Sometimes God will allow somebody to rig so that your people, his people are punished.
Amen.
Baba, tunakuambia usiogope.
Kuna ugonjwa apostoli Kenya imeingia. Mtu amechaguliwa ajiamini. Rigathi lazima tupatie heshima. Na kama kuna heshima, kesho atatuona maandamano kesho. Hatutangoja. Hata baba ukisema ni one week, wacha hata Thursday and Monday, one week mfululizo, one month tutaenda.
Odinga akimjia juu Inspekta Jenerali wa polisi nchini Japheth Koome baada ya kutishia kuwa atawakamata viongozi wa Azimio iwapo wataandaa maandamano Jumatatu na Alhamisi.
Koome wewe koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru wa Kenya, tutakuwa na Kenya tena.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja, wewe utawekwa pingu kwa ile makosa utafanya kesho. Sio bure, na utaadhibiwa kikatiba.
Odinga akishtumu maafisa wa polisi kwa kile anachodai kuwa wanatumika vibaya kwa hujumu wa Kenya.
Askari, wewe ni mtumishi ya hawa wananchi. Ile nguo unavaa ni ushuru yao, hiyo bunduki unabeba ushuru yao, hiyo risasi iko ndani yake ushuru yao, hiyo tear gas unarusha ushuru yao, nyumba pale unaishi ushuru yao, mshahara unakula ushuru yao. Kwa hivyo wewe inatakikana uheshimu wananchi. Wananchi, uheshimu wananchi wa Kenya. You need to respect these people. They are your employers.
Kulingana na Odinga, tayari walishawasilisha notisi ya kuandamana,
Kama kesho vile mmeshaambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria na katiba yetu.
Juzi walisema ya kwamba notisi ambayo tulitoa ilikuwa imechelewa. Ni sababu wakasema ile maandamano ya Jumatatu ilikuwa sio halali. Mara hii tumetoa notice a week in advance. We gave the notice for tomorrow's actions more than a week in advance. What other reason do they have to pronounce, to proclaim tomorrow's actions as illegal? I want to tell the National Police Service and anybody else, including those who are sending them, that Kenyans are not going to beg for their rights. Kenyans are going to exercise their rights in the manner they deem fit.
akidai kuwa ni haki ya kila Mkenya kuandaa maandamano ya amani.
Katiba yetu katika fungu ya kwanza nasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Sasa kwa sababu viongozi wanapiga mnada, wanapelekwa Ikulu, wanapewa rupurupu, Wanasema wameenda kutafuta maendeleo Ikulu. Ni sababu tumesema tunarudi kwa wananchi watumie hiyo uwezo, hiyo fungu ya kwanza direct.
Ni haki yenu ya kikatiba. It does not depend on the generosity of Bwana Bungei ama IG Koome ama Bwana Ruto ama Bwana Gachagua.
To those who have been told, to those 500 motorcycles that have been already brought in by a person and members of one tribe, ethnicity, because they don't want to speak in other languages that you can't understand them. Their work tomorrow is kwenda mahali tumefanya maandamano, wanaingia pale, wanaua watu, wana cause mayhem. And Mr. Ichung'wah, listen to me, you are not a man enough. If you are a man enough, come and talk to me.
Odinga akifutilia mbali madai ya Rais Ruto kuwa anajaribu kuwa na ukatili.
Ati jamaa anasema, Bwana Ruto anasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall. That's what we are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate.
Hii inajiri siku 5 baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kutangaza kuwepo kwa maandamano ya Jumatatu na Alhamisi kila wiki, maandamano ambayo Odinga anasisitiza kuwa yataipa serikali ya Kenya Kwanza shinikizo la kuangazia matakwa yao yakiwemo kupunguza gharama ya maisha.